Baada ya kikao cha hapo jana cha kusikiliza kesi ya watuhumiwa 66 wanaohusiana na kesi ya mauaji ya Shakahola, mahakama ya Shanzu mjini Mombasa chini ya amri yake Hakimu Yusuf Shikanda iliamuru kuendelea kuzuiliwa kwa watuhumiwa hao kwa muda wa siku 30 zaidi ili kuendelea na uchunguzi. Mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani Hemed Abdalla ametuandalia taarifa hiyo.
Mahakama itarudi hiyo wiki ya tarehe 9 Oktoba.
Ni amri iliyotolewa ya kuendelea kuwazuilia watuhumiwa hao wapatao 66. Hii ilikuwa baada ya afisi ya probesheni mjini Mombasa kuwasilisha maombi kwa mahakama kutaka muda zaidi wa kukamilisha ripoti yao ya uchunguzi.
Kwa hivyo hata nikiondoka nitakuwa namuuliza ama nauliza watumishi wao, kwa sababu ni wateja wangu, watusaidie pia, kwa sababu wanaweza kuwa wanajua jamii zao, jamaa zao, wachangie pia kurahisisha hii kazi yetu.
Kulingana na afisi ya uangalizi wa sheria, walifanikiwa kuwahoji washukiwa 63 kati ya 66 na kuongeza kuwa wengi wao walikuwa wagumu kutoa maelezo ya familia, hivyo kuchelewesha ripoti ya mwisho. Afisi hiyo iliambia mahakama kuwa wengi wa washukiwa hao hawakuwa wenye asili ya wenyeji wa Mombasa, hivyo kuwa wagumu kupata familia zao kwa habari zaidi. Akitoa uamuzi huo, hakimu Yusuf Shikanda ambaye alikuwa anashikilia maelezo kwa hakimu mkuu mwandamizi Joe Omido alisema kuwa mahakama inayoshughulikia suala hilo ni jambo la busara kupata ripoti za familia, ila baadhi ya watuhumiwa wakikataa kutoa maelezo, jambo linalolemaza shughuli ya ukamilishaji wa ripoti ya kesi inayowakabili.
Na pia tumeeleza kwamba kuna baadhi yenu ambao hawataki kutoa taarifa zao. Kutokana na hayo, ripoti zimechelewa. Kuna sababu ambayo ilifanya koti ikaitisha hizo ripoti. Kwa hiyo itakuwa si jambo la busara tukiwafungia nje kwamba wasilete hizo ripoti, maana hizo ripoti pia zitasaidia mahakama katika kufikia uamuzi wa haki.
Upande wa mashtaka ulikanusha madai kwamba kulikuwa na njama ya serikali kuendelea kuwashikilia washukiwa hao.
Hakuna uwezekano kwamba kuna njama kati ya prosecution na DCI ama serikali kwa ujumla kuwazuia pale kizuizini ama jela, kwa sababu kama kuna njama hiyo, basi hiyo njama itawahusisha wao wenyewe, kwa sababu sio sisi ambao tumefanya ama tumewasihi wasizungumze na probation.
Yamina alisema kuwa idara ya DCI pia ilikumbana na changamoto sawia katika kuwahoji washukiwa, huku akiunga mkono maombi ya kuwataka washukiwa hao kuzuiliwa kwa siku 30 zaidi. Hemed Abdallah, NTV.